Odi. Kaka. We kaka we.
Nani Fadhili?
Ah, ni Fadho bana toka hapa. Wewe una nini wewe? Asalamu alaykum kakangu.
Salam.
Vipi?
Sawa.
Salama.
Mbona sasa hizi?
Ah, lazima nije na pressure ndugu yangu. Na sasa hizi sasa sijua mimi mwenyewe.
Una tatizo?
Sasa kakangu sikiliza. Mimi nililonileta hapa hivi wewe mwenyewe unajua mzozo ambao ulinitokea mimi toka wiki iliyopita.
Kabisa.
Sina amani, sina amani ndio maana tunatoka tenda kwa wajumbe tenda wapi? Mimi ninapita sehemu hivi hapo barabarani hapo juu hapo. Umeona? Ninapata vijana wamekaa hivi na wasikia kabisa na masikio yangu yanaongelea mimi. Swala mimi na mke wangu yaniuma sana, yaniuma sana kakangu.
Sasa mdogo wangu, mi pia hili swala la niuma sana. Nimekesha na mawazo tokea ile siku mpaka sasa hivi sijakula nikashiba. Wewe unafikiri tunafaa kufanya nini?
Mimi ngoja nikwambie. Mimi imeniuma lakini cha ajabu nilifika barabarani nikakutana yule mtoto wake, yule mtoto wa yule mzee Chondo, yule mtoto wake yule sarobaro sarobaro yule amesonga hivi, wampata.
Mzee Chondo. Naam. Namjua.
Yule mtoto yule kijana amenifuata mimi akanongoneza akaniambia ili tumweze baba yake, sababu mwenye kumpata shauri baba yake ni yule bondia, yule ndugu yake yule ndio mwenye kumpata ushauri. Sio baba yake sio sasa yule bondia.
Si ni yule ambaye nilimsamehe.
Akasema pumbavu ulikimbia, si ulikuwa unataka kunitoa chambo ile siku pale kwa mzee wa mtaa fanya mfungo mfunga nini?
Acha nizo story amani kufukuza.
Ah basi sasa pumbavu kakangu naona mambo ya kishangaza shangaza. Sasa ngoja sasa nikwambie. Sasa swala zima pale akasema sisi ili tufanikishe ile swala pale ni kumchukua yule mke wa yule bondia.
Kumchukua mke wa bondia.
Na ni mzuri.
Mbona kama nilikuwa nafikiria hivyo?
Wafikiria hivyo?
Hivyo basi tunaanza vipi?
Nisingekuja ungesema bado. Sasa mimi nimekufuata hapa, mimi najua, nimefuatilia tayari. Mimi najua anapopita ile njia anayoipitia kila wakati. Mimi tuongozane, najua na mida yake hii ya jioni jioni hivi. Twende, najua sehemu ambayo tutampata akipita tu.
Wewe una uhakika tutampata? Una uhakika tutampata?
Tutampata rahisi. Na mimi najua tutampata sababu ndugu yangu nakujua kama mistari hapo ambavyo yako na ukweli. Ah basi haraka haraka twenzetu.
Dakika moja.
Ha? Ndugu yangu na ubaya kweli, hamna lolote, kazi kujipaka paka na hamna lolote. Mara mseo umeenda kule umekimbia, sasa hivi wajifanya kutongoza, najua tena kule utarapoje. Sawa, atafanya ndio kakangu mkubwa. Hata na zetu. Na makoti yako urithi haya.
Alafu sikiliza nikwambie.
Eh.
Leo haishindikani.
Haishindikani?
Yule si bondia, yule ni mtoto wa kike.
Acha nikuaminie.
Mimi si ni kakako.
Eh.
Chukua mkono.
Naamini na bado ni bachela pumbavu na zetu. Sina na mimi kaka mdogo ninapaka mke. Ngana kwenda kuchika bosi kidogo. Twende zetu.
Kwa hiyo kakangu mdogo, unasema hapa hatujakosea kabisa.
Eh. Ah, kaka mkubwa ni sehemu ni hii naendea ni hii anayopitia ndugu yangu. Yaani mpaka sasa ninavyokuambia ndo mida yake hata si mbali. Na angalia mkono na hakuna sana ndugu yangu, lakini najua ilijua hii najua apita sasa hivi hapo.
Nami kama nilishindwa na vita vya bondia, leo nataka kukuonyesha vita vya maneno.
Eh. Alafu atakuja kitapa katikati.
Lazima tumwekee nafasi yake kabisa.
Eh?
Hapa lazima tumwekee. Sasa uona akija hapa, atakapotusikiliza vizuri, wachukua tu.
Ana mdomo mzuri. Eh? Eh.
Sikilize mimi mwenyewe nimechokana na ule shem bana, anatupeleka sivyo bana.
Ndio huyo basi.
Ai.
Ah, hello. Mambo. Karibu bwana. Ah. Ngoja sana hapa ungejua. Hapo kuna maji.
Sasa kaka mdogo, si umwache mrembo akae hapo katikati.
Eh. Eh.
Ah, acha hizo nawe.
Na ukwiru. Haya. Sio kantoka kaka na sababu na mahesabu. Keti yeye karibu.
Mambo mrembo. Hujambo?
Jambo.
Unamuona kakangu alivyopendeza?
Namuona.
Unajua kwa nini tumekuita hapa?
Sijui.
Kakangu muda mrefu sana. Nishaishuhudia mpaka akilala anaota pia.
Kwa nini?
Hivyo hivyo.
Amekuwa anakutaja taja sana.
Sana.
Na nini?
Hivyo una nini ndo mimi sijui una nini. Kwa hiyo venye tumekuita hapa ni kama yeye alikuwa anaogopa kwa sababu ya hao mabondia wako.
Eh.
Mabondi yangu ana nini sasa?
Ndio maana amenibeba mimi bondia mkubwa. Fanya hivi.
Eh.
Asimuogope.
Sasa fanya hivi. Naomba tafadhali, hata endapo nitakuwa sitakuwa hapa, msikilize kakangu kwa umakini.
Naam.
Ana maneno mazuri sana nataka kukwambia. Na endapo itashindikana, endapo itafanya nini?
Mwambie kaka, mwambie.
Itashindikana.
Mimi niko hapa.
Eh?
Kila kitu kitakuwa sawa. Na wala usiogope na wala usifikirie kule ambapo unatoka.
Wewe uko wapi wewe?
Sawa mrembo?
Asa.
Sasa Fadho.
Yo naambie kaka mkubwa.
Sasa mimi sina budi kuacha. Mimi ngoja nikimbilie huko gengeni huko.
Ah. Aha.
Nikaangalia angalie mankuli, najua sasa hivi watu washaongezeka maana naona hapa kuna amani.
Wewe nenda bana, nenda.
Sasa
Niache, ushamuita tayari ushafikisha hapa sio karibu kama juzi.
na kuniambia shemeji.
Amna, manamsikiza kaka yako.
Kwa heri tu.
Kwa hiyo umekubali jina shemeji?
Eh, kwa heri bana. Na bado hajapata maneno. Kaka mkubwa. Inshallah bana.
Haya, niambie.
Bana.
Naam.
Mbona una haya?
Kwanza jua bila kupoteza wakati bana, mimi nisiende mbali.
Naam.
Kwanza bana, wewe ni mzuri kwanza, nikusifie kwanza. Macho hayo na mdomo umeupasha. Hiyo najisikia kama vile tayari niko tofauti, umeona? Sasa mimi swala zima la kukuita hapa nisikudanganye bana. Mimi kweli bana, mimi nimekupenda bana. Mimi ningehitaji bana ni na wewe kidogo tubadilishane mawazo, yani tusaidiane kidogo katika kutoa maarifa. Sio unajua nikisema hivyo bana.
Mawazo kama gani?
Eh? Mawazo tu thinking, sijua kama mwanaume bana akiwa na mawazo akiwa na mwanamke karibu waga anaishaisha vile.
Lakini nina mume.
Naye najua bondia, lakini hivyo hivyo. Sio sisi vijana ndio wenyewe. Sisi twa vibe hata kama kwa nje yote, lakini sisi ni wenyewe. Na nacheki smile hiyo ananipatia mpaka ntia haya bana. Ah, wewe nakubali bana.
Namuogopa mume wangu.
Eh? Sasa fanya hivi. Tusipoteze muda. Mimi nikwambie tu wewe. Kwa hali yoyote ni mimi nitakushughulikia. Sawa? Unajua kama mwanaume akiamua mpaka amefika mahali waji express. Unaona? Yaani waweza nasema kuja, yani kujieleza, yani kujiendeleza katika thinking ka yeye kuja ni kama yani kujieleza kwa undani zaidi na kuji express, unaona? Ni kumaanisha kuna kitu ameona.
Ameona.
Sasa mimi bwana, mimi sipoteza wakati bwana, mimi nakupenda.
Asante. Kweli?
Mimi nakupenda. Nifiche nini? Nifiche nini haribu bana, sasa nianze kufungua bure kama kuja.
Au unanichezea?
Ah, we. Siwezi bana.
Mume wangu akitokea hapa.
Ah, hatuogopi. Juzi tulioje tulifanya juzi?
Eh?
Ah, kama kukwambia. Wewe kubali tu alafu mimi nitakueleza kenye kilikuwa.
Haja niambia. Kweli?
Aya, ah, twende zetu basi. Eh! Nakwambia we. Mtihani.
Karibu kitaa chetu hichi, siogope bana. Ama nikubebe?
No, I'm okay, I'm okay.
Siogope, kitaa chetu ndivyo kilivyo.
But I've never been to such a place.
Itabidi uzoee venye tuko pamoja. Zetu, siogope, sio?
Okay.
Taka ngubebe na kubeba, you're my baby.
No, I'm okay, I'm okay.
You okay?
Yeah.
Nafurahi kama you're okay.
Whew.
Sawa, siwaze.
Mhm.
Karibu kitaa sawa.
So, who lives here?
Ama
Babe, who are you coming to see?
yes my love. Unajua kucheki bestie long time unajua.
Oh, this place looks really. Oh, is it even safe?
Ah, usiwaze.
Babe, I've never been such a place.
Usijali. Huku kwetu ndivyo kulivyo. Mm. I hope utapenda tu lakini. Smile, ha.
Ah, let's hope so.
Mm.
Looks like a village.
Lakini hapa basi.
Okay.
Mm. Si.
Okay. Are we here?
Hapa basi tumefika. Eh, basi. Oe bro. Oe bro.
Yo yo.
Oh, inakuwaje bro?
Fresh. Ah. Sasa sio.
Long time bro.
Naambia ndugu yangu. Fresh, unakuja semeji.
Inakuwaje bana? Eh bwana, hujaacha vituko vyako.
Wewe ni mpya acha ama ni mpya?
Lakini sitaruhusu maji, sitaruhusu maji.
Ni mpya eh?
Ah, sitaruhusu maji.
Sio shemeji fresh.
Sio mkono tu baby.
Karibu.
Vipi bwana?
Ngoja karibuni bwana. Ndo kwetu huku kwetu bwana.
Nimekaribia bwana.
Shemeji, njoo keti hapo. Ndo kwetu bwana.
Have a seat baby.
Ya fresh set. I am very set. Come. Karibu bwana ndugu yangu. Karibu sana.
Nimekaribia, nimekaribia bro.
Mimi nakumbuka ukitoka hapo ulikuwa Kitatange hujielewi kabla kabla, lakini sasa hivi hapo umekuja na chombo hapa mashallah mashallah, yani kama pendezi na haya mazingira pumbavu.
Brother, brother, brother.
Eh?
Kwani hujaacha vituko vyako?
Ah, ndugu yangu si hivyo. Na majanga chungu na mzima sasa ndugu yangu nisikujaze vichwa sababu najua nitakwambia nitakujaza. Mimi nishukuru tu umekuja kunisalimia.
Au sio?
Nishukuru sana umekuja kusalimia. Sina hata maji ya kupa.
Lazima nichimbe, lazima nichimbe kwa ndugu yangu bwana.
Eh? Au sio sina maji hata kukupa ndugu yangu wewe.
Long time.
Sasa Ramadhani pumbavu kuja na demu sijampa vipi?
Eh, tusifanye mengi ndugu yangu.
Unatulia eh? Lakini karibu sio?
Nimechoka sana na safari.
Shemeji umechoma kasirika wewe pumbavu. Aendelee.
Vipi, baby? Baby, itabidi umwage tuondoke tu hapa. Wewe best ana maneno mengi kweli huyo.
Nipe mkono bwana, nipe mkono utanisalimia tu nakuta ndio ndio hizo.
Baby, achana naye.
Bwana mimi nishukuru bwana kunitembelea.
Wewe tutachekea.
Sasa bwana ndio hivyo bwana. Sasa bro. Sawa, nakubali bwana.
Fadho One official. Ah, brother, mimi nasepa.
Mimi
Una maneno mengi sana brother.
sawa ina ndio tatizo nao eh.
Baby, twende zetu.
Au sio nao ulikuja hapa Kitatange ni yangu tayari katika misoro sikati Ramadhani msahau kama mfunga mbona kumbe hata maji.
Acha mengi bro.
Poa bana ndugu yangu, sawa? Sasa naenda kwa mjomba huko.
Haina mambo, haina mambo.
Au sio? Sawa bana.
Yes, my love.
Safari.
Kubeba.
Go finish whatever you are doing and go back home. I don't like this thing.
Usijali, usijali. Utakabili vizuri. Mjomba. Anko.
Ah, anko, anko.
Ambie mjomba bana.
Oh, anko, hali vipi anko?
Salama sijui zako bana.
Ah, sina neno anko, sema siku anko.
Nashukuru bana.
Karibu karibu sana.
Leo nimekuja na mkaza mwanao hapa mwanzo.
Hamna neno, karibu. Karibu.
Wamuona lakini.
Anamuona mjomba. Ah, jomba, jomba.
Tosha tosha mjomba.
Jomba huja kuchagua jomba. Ah, sasa nini huyu?
Mbona sielewi? Mjomba nini?
Mjomba huyu ni mchipuko mjomba. Fuata lilokuleta mjomba. Mbona unafuatilia mjomba wako mjomba?
Siulizie mjomba.
Mjomba bana haya bana hayakuhusu mjomba.
Ah, basi aishe mjomba.
Mjomba mata kunitibua.
Haya aishe mjomba.
Hebu twende ndani mwanzo. Mimi naona hata ushaniudhi mjomba.
Mjomba, mjomba.
Ah, ushaniudhi mjomba.
Unajua bana, haya maneno yamezidi sana hapa. Sasa itabidi tusubiri yule jamaa aje, akifika hapa tuyazungumze haya maneno tuyamalize.
Sawa bwana.
Sawa bana.
Sawa bwana.
Asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam. Vipi?
Salama kabisa bwana.
Mambo shwari sio?
Fresh kabisa. Fresh kabisa ndio kufika bwana.
Karibu.
Nilikuwa napilika pilika kwa mambo mengi sio jua.
Naelewa.
Akili zetu hazifanyi kazi hizi. Ah, naam, ndio kufika bwana.
Sawa bwana.
Ah, karibu sana ndugu yangu.
Sawa bwana, kabla usiendelee nilikuwa naomba maji bwana.
Sawa.
Uko nataka maji ya kunywa?
Simu ya maji ya kunywa.
Hamna tatizo hapo, umefika bwana. Binti.
Naam.
Kidogo. Njoo na maji ya kunywa kabisa.
Ha? Mbona kama sielewi mjumbe? Mbona kama sielewi mjumbe, huyu nani huyu?
Wewe ona nani kwani? Mchipuko.
Mchipuko?